Kazi yetu sisi ni kukuletea habari, matukio na simulizi pale tu zinapotokea. Tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Mseto Media, together everywhere.
Ebana, Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, East Africa, Afrika nzima na nje ya Afrika pia, swala ambalo limehappen na la trend sana right now ni swala zima la Aziz Ki kuweza kupeleka posa au mahari kwa kina Hamisa Mobetto na kumvisha pete fulani vya thamani ya bei ghali ya uchumba, kitu ambacho kimekuwa kinaongelewa na kujadiliwa sehemu mbalimbali. Sasa hivi ukiingia katika mtandao wa kijamii wa Instagram, kule Snapchat, Twitter, Facebook, ebana, hii habari imekuwa ime break down headlines zote, yani ukianza mwanzo mpaka mwisho ni mapicha picha ya shughuli nzima ambayo ilifanyika Februari 15, 2025 pale jijini Dar es Salaam. Bwana, shughuli hii hapo ambayo ilikuwa ni baraka kweli na ilopendeza, iliibua vitu vingi, watu walipendeza, tena watu walivalia mavazi ya Kiafrika wakiwa wameshona. Bwana, tukio hilo hapo lilikuwa lina mastaa wengi sana, Bongo Movie, wasanii wa muziki, watangazaji na watu maarufu mbalimbali, pia waheshimiwa walikuwemo, ambapo kodi ilikuwa ni mavazi fulani hivi ya Kiafrika yenye udongo udongo na unjano unjano fulani hivi ambao kiukweli ilileta ladha fulani vya Kiafrika iliyopendezesha sana tukio lile pale. Kwenye tukio hilo la kutolewa mahari bwana, zilifika tunaweza tukasema ni kenta ama fuso mbili ambazo zilikuwa zina ng'ombe wa mahari. Bwana, mtu mzima Aziz Ki alijikunja kweli kweli kushusha ng'ombe zaidi ya 30 kumpelekea Hamisa Mobetto ili kuweza kumposa na kumuoa, lakini vile vile alitoa pesa nyingi ambazo mpaka sasa hivi hazijatajwa, lakini ni mamilioni ya pesa. Lakini tukiachana nayo, aliweza kumvisha pete ya uchumba inayodaiwa ina thamani zaidi ya milioni 150 na ushe. Bwana, kitu hichi hapa kimekuwa baraka na kimekuwa kina hit sana kuna kwa mitandao ya kijamii right now Tanzania. Lakini cha kushangaza sasa ni kwamba kwenye tukio hilo la Aziz Ki kupeleka posa, upande wa Aziz Ki waliomsindikiza walionekana ni wachezaji wenzake kutoka timu ya Yanga, lakini vile vile na rais wa klabu ya Yanga Hersi Said. Lakini kwa upande wa familia kama mama ambaye tulikuwa tumezoea kumuona kila muda akiwa kwenye matukio ya Aziz Ki hakuonekana kwenye tukio hilo, lakini pia ndugu zake mbalimbali kutoka huko Burkina Faso hawakuonekana, kitu ambacho kilianza kuibua maswali mengi sana kuna kwa watu wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii. Lakini masaa kadhaa baada ya tukio lile kufanyika na kuisha, bwana, mamake Aziz Ki amekuja kuibua tena tafrani, ama tunaweza tukasema aliibua vuguvugu fulani hivi la kuonyesha ya kwamba tukio hilo lilofanyika wao kama familia hawakushirikishwa. Tukio hilo limefanyika kimya kimya. Kwenye tukio hilo bwana Hersi Said alisimama kama baba Aziz Ki, ambaye yeye alipopewa maiki kuongea kuhusiana na kumposa Hamisa, alisema mama yake na Aziz Ki alimkabidhi Aziz Ki na yeye atasimama na Aziz Ki bega kwa bega kwa kila tukio, hasa tukio hili la ndoa kama baba. Kitu ambacho baadaye mama yake na Aziz Ki alikuja kutumia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram akaposti na kulalamika akisema kwamba yeye hajashirikishwa kama familia haijashirikishwa, na kumwambia Hersi kwamba alikosea sana wao pamoja na familia ya kina Hamisa kupanga tukio bila kumshirikisha au bila kushirikisha familia yao, na Hersi kuja mbele za watu na kusema kwamba mama yake alimkabidhi, yani kama vile kuna baraka fulani kutoka kwa mama. Hicho unachokiona hapa ndo mama yake na Aziz Ki ambacho aliweza kukiandika kunako Instagram. Kitu hichi hapa kimeweza kushangaza watu wengi na kujiuliza kuna nini kati ya hichi. Mama yake Aziz Ki kule Instagram anatumia jina la Sanata Ki, ambaye amekanusha madai ya kuruhusu Hersi Said kumwakilisha kwenye shughuli nzima ya ndoa. Nikinukuu maneno mamake Aziz Ki aliandika, Hersi kwa Kiswahili na nukuu, Hersi, ngoja nikwambie kitu. Wewe sio mtu wa kupanga harusi ya mtoto wangu, wewe ni kiongozi tu. Anaitaka mtoto huyo kubaki Tanzania milele. Kitu ambacho kimeibua sintofahamu nyingi sana na watu wengi kujiuliza. Mama yake Aziz Ki ameandika maneno fulani makali makali kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa mimi nimekusomea kwa ufupi. Je, ni nini kipo nyuma hili mpaka ifikie hapo? Lakini pia kusoma maneno ya mama yake Aziz Ki, kuna mahali ameandika yeye ana Mungu na anasali sana, anaamini akili za mwanae zitarudi sawa, kitu ambacho ukikifikiria kwa aina nyingine kusema yeye anasali sana na anaamini akili za mwanae zitarudi sawa, kinazidi kuibua hofu na sintofahamu kubwa sana ambazo wengi wanajiuliza kivipi Na hizo akili zimeenda wapi? Je, anaongelea mambo ya Karmazila au anaongelea mambo gani ambayo yamechezeka hapo? Kwa sababu ukiangalia kwa wale ambao hawampendi Hamisa Mobetto au hawampendi Aziz Ki, wameandika kwamba yes, mambo ya Karmazila yameanza kutendeka. Yes, mtu kashafanyiwa mazingaumbwe, hajielewi kama anaoa na vitu vingine vingi kama hivyo. Na hii hapa ni story ambayo ime break down headline nyingi leo tukiongelea Februari 16, na mimi nikasema ni share na wewe. Hebu niambie wewe una lipi la kusema juu ya hili, mpaka mama anafikia kuandika hiyo, ni nini kipo nyuma ya hilo? Lakini usikae mbali na sisi Mseto Media kwa taarifa zaidi. Mimi naitwa Limo Grandson, ukiniita Nal the S, utakuwa umetisha kinoma noma. Kisha umesubscribe ili unapitwa na taarifa, lakini pia stories zetu nzuri kama hizi.
Sikudanganye mtu, siri ya biashara ni matangazo. Ungejisikiaje kama biashara yako ingetangazwa hapa na sisi na maelfu ya watazamaji wetu wakaifahamu na kukusapoti? Hujachelewa bado, tupigie kwa namba unazoziona hapo juu ama tuandikie email msetomediatz@gmail.com tukutangazie biashara yako kwa matokeo chanya.
Noma, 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 noma.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare. Mseto Media, we connect everywhere.